She's trying to curse us like we should not live here if this has not happened. But actually for us, we cannot decide anything to do. It is only comment section who can decide what to happen or what not to happen. So right now the mother told say that we should be here until she gets electricity, gets water, and her house like being renovated.
Mama will not be saying that if we did not, if there is no money people contributed.
And
Mama will not be saying that. She should let her son take care of her.
so like
And her son, this is her son. Her son will not make it, will not do anything bad to her. She should let her son do it. I think she's kind of greedy. She wants all the money for herself. It doesn't work like that. It doesn't.
The problem with you go baby, the problem with her mother is that the project that we started here, you know, like the way you said that internet never forgets, and her mother just want to be bought a calf, like she want to be taking care of the calf, like grazing a calf, and TikTok people want her mother to get water and electricity. So that's the difference that they are pushing it. They are just into conflict with. So let me say something to clear Kana's name.
Well, we should understand that.
Canan's one, Kanan ako like Kanan always want to support her mother, but her mother sees like Kanan wants to live
Wait, watch, wait, wait. 3 days ago, last weekend, all of us were fighting for her to leave.
Her life.
She be living over there without water, without raising a car food, and she been surviving. But now God has blessed her with internet. God blessed her with her son. Why are you fighting your son that made you have all this little money that people contributed to make her have? Let her calm down. Let her calm down. The boy, the son will not, would, like I'm saying, let just her calm down. Look at the way she's talking, and I didn't even know she can talk because throughout the weekend she wasn't talking. She were trying to save her, and now she's saved and everything. No, don't do that. Don't be on. Tell your mom I said that she should not be ungrateful. It's not good because a lot of people contributed that money.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kanan hakuna kitu amekataa kufanya. Kanan hakuna kitu amekataa kufanya. Na comment section umeniambia nisitoke hapa. Guys, hebu mute mic, kuna watu wako na echo. Kanan hakuna kitu amekataa kufanya comment section.
Wewe tunaongea na wewe
Tunaongea na wewe mama. Si unajua mimi nakusikizanga mama.
bibi na huyu msichana wamesimama, nifanye aje?
Sawa. Kutoka aya, sawa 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 mama Kanan. Haya, kuja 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 nani? Shabdan kuja.
Mimi mwache kujaza moto kwa hii boma yangu.
Kuja kuja. Tulia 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 tulia. Mama Kanan, huyu msichana tumekuwa na yeye tukikusupport. Na mimi najua tulia, hakuna shida.
Sasa ni nini?
Nataka tusolve vitu. Mama Kanan. Mama Kanan.
Pesa hii inatoka juu ya mwili yangu.
Mama Kanan. Mama Kanan. Mama Kanan. Sasa hii hujapona kabisa.
Bado ni kama nina watu wake.
Tulia, hujapona. Sikiza. Mama. Mama.
Na kwa nini mmekuja kwa skrini na baada hao wananiongelesha?
Tulia, tulia mama, tulia mama, tulia. Si unanisikizanga? Mama Kanan, mimi nataka tuhandle hii kitu.
Nimesikia. Na mimi makosa mahali imenipata ati mimi nimesema usitoke kwa hii boma kama sijapata stima na maji.
Mtoto, mimi ni mtoto wako Mama Kanan. Sawa, sikiza, tulia, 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 tulia. Hakuna place naenda. Comment section wameniambia nisiende.
Eh, hiyo ndio imenizalia baridi, hiyo tu.
Wameniambia usilete, usikasirike Mama Kanan. Umemsamehe, hebu wasamehe. Umewasamehe?
Nimesamea hiyo tu.
Umetulia?
Eh, nimetulia.
Umetulia Mama Kanan? Umewasamehea hata kama wamekukosea.
Eh, hawajanikosea.
Mtoto ni wako, mtoto ni wako, Kanan ni mtoto wako. Na Kanan ameteseka sana. Mama Kanan nisikize.
Eh,
Kanan ameteseka sana juu yako na tuka raise hiyo issue ili ukuje usaidike, na mimi nataka usaidike because mimi ndio nimeleta hiyo concern TikTok ili usaidike.
eh,
Sawa sawa, na nikakuwa hapa na umesema siendi place, na nikaambia watu wa comment section mimi I don't have anything right now because hata unajua vitu zenye nimekuwa nikifanya.
eh, Eh,
Sawa sawa. So usikosane na mtoto wako, but nitataka tufanye vitu bila hasira yoyote.
eh, eh.
Sawa sawa mama, tutafanya vitu bila hasira yoyote.
Mimi nitaka ukue.
Sawa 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 sawa, nitakuwa mama Kanan.
Eh,
So kitu yenye nataka usamehe watoto wako juu hasira za mzazi ni mbaya. Sawa sawa.
imeisha.
Umemsamehea?
Eh, imeisha.
Mimi siendi pahali, nitang'ang'ana, nitateseka, nitateseka ukae kila kitu iende vizuri.
Yeye mwenyewe ndiye anaenda juu na watu wake.
Sawa sawa. So kesho tutaanzia na ma.
We, mchezo ni mingi, wamehang guys. Ati hey, ile mchezo iko hapa mwecheche. Wamehang, ni kama data imeisha.
Kuna mchezo mbaya wewe, hapa kuna mchezo mbaya hadi paka eh.
Ni kama wamezima network, wakifungua tu mic to mute.
We.
Ile mchezo iko hapa, hata Truth Watchdog, ati Truth Watchdog, Truth Watch Trending anaelewa ni nini inaendelea.
Hata yeye pia kuko hiyo ukora.
Kana ni kama ile in real sense huwa aheshimu mamake, amemdharau dharau.
Haya Mona, hebu tuwepeleke na mutaratara venye ilianza mpaka ndio tumefika kuzoom. Manake wewe ndio umetuchanua venye kunaendelea.
Sasa si leo walikuwa wanachanga, wakachanga jana walikuwa wamechanga sijui around 40,000 plus, leo wamechanga 35 eh? So walikuwa wanafanya quotation ati waweke maji juu mama Kana na siendenge mbali kuleta maji, abaiwe mattress alafu wavute stima. Mama Kana akasema hapana, yeye anataka tu maji peke yake na sola. Kidogo kidogo akasema na pesa yenye imebaki abaiwe nini, abaiwe ndama. Kana akasema hapana, hapana, ati hiyo story ilikuwa yangu, si yako we madhe.
Eh?
So wote wakaja ngori, akaanza kupigana na mama yake hapo, anakimbia hii side, mama yake anakimbia hii side. Ndio sasa watu wakaanza ku raise eyebrows, kwa nini aje hapa hiyo.
Trixie amerudi. Eh. Hey, watu wa Canaan wa story ya jana wamerudi. Trixie amerudi. Eh? We. Kwa hivyo ameanza kujaa ngori venye mama amesema hataki stima, anataka sola.
Saseni, saseni.
Mama amejam.
Poa Trixie, tupeleke na mtaratara. Ehe.
We, hapana, hii story Mama Kana anajua Kana ndio amesema nani Trend asiende.
Eh. Ngoja, hebu rudia tena ati mama Kanan?
So kuna amesema Trend asiende kama hajawekewa maji na stima. Kwa hivyo kuna kitu anajua iko ndani ya Kana. Msinini oh mama, mimi niko right na hela nimeona hiyo ni nini kasema. Kuna kitu mama anajua kuhusu Kana.
Ah, kumaanisha Kanan akipewa pesa atakula na mama hatapata kitu yoyote.
Yes, ndio maana hata amekataa nani aende, akamwambia hataenda mahali mpaka amwekee stima na amwekee maji.
Hapo sasa nimekuelewa, lakini ni kama Watch Trending amerealize huyu mam amerealize Kana ni mkora, that's why anaambia mama mimi sitakuachilia mpaka Kana anataka watch trending, anataka kulia.
Hapana, alikuwa anataka kuenda, watu wakasema asitoke hapo. Mama yake akasema Trend akienda hataenda mahali. Kana ndiye akaanza wakiwa na Sharp Girl, kuna kitu wanatengeneza na mama anajua. Akaanza kusema ati bibi ya Kana ni mbaya, anachukua Kana na sijui kumwambia nini. Kuna kitu inaendelea kati ya Kana na mama yake.
Na ule msichana alikuwa karibu na Kana ni bibi yake ama ni dadake?
Nimesikia kimuita bibi ya Kana, mama ya Kana ndiye anasema hivyo.
Hey! Kwa hivyo sio sister yake mwenye alikuwa na record wakiwa amembeba akitoka kwa nyumba akisema pancreas imeoza.
Bana. Mama Kanan kuna kitu anajua kuhusu Kanan. Mimi nilikuwa mpaka nikastuka nikasema watu waoni, wenye wako hapo hawaoni, lakini mama yake anajua kenye anasema.
Mamake anajua Kana na tamboronga na internet huko imehang. Wacha nitoke alafu nione kama nikirudi watakuwa wapi.
Nimewaambia kuna kitu ita happen baadaye. Mama yake ukiona mpaka anakataa. Mama yake amemwambia akae hapo mpaka awekewe stima na awekewe maji na aache kila kitu imeendelea.
Lakini.
Eh? Nancy ongea sweetheart, karibu.
Amejam juu ya hiyo 45,000 ameambiwa arudishe.
Nancy, ni kama network Nancy. Hey, shuka refresh.
Amesema arudishe
Nancy, shuka refresh network. This is not the time to lose network.
45,000 yenye anakuwa
Nancy sweetheart, hatukusikii vizuri. Shuka refresh, rudi kiti utapata hapo. Hey! Nancy tafadhali shuka, tunakwama. Hii sio wakati wa kuhang sweetheart. Sweetheart Nancy, shuka, tafuta network, rudi. Tunataka mtaratara kwa sababu nyinyi mlikuwa kwa ile live. Hai! Kumbe kulikuwa na chai moja inaendelea na sisi tumekaa hapa na matakataka za machai za TikTok. Hey, hey. Moderators, mkiona Nancy hapo ametuma request teke teke, ndio hao wamerudi.
Nice.
Wamerudi.
Wewe unajua home orchard kama kushika 1K ni ngumu bana.
Wamerudi.
Hata usikie hata live iko na bundles unajiongea.
Ha? Moderators tafadhali, Nancy akituma tu immediately mumwapandishe juu.
Live iko na bundles.
Naongea tumeongea.
Ulikuwa unaongea watch, najua ulikuwa umeenda.
Nilikuwa na mimi hata nisaidie, naona na kweli namba imekoma, ilikuwa imekoma 3K. Nashangaa mbona namba imekoma 3K.
I hope mmetulia haki.
We wametulia, so Mama Kanan amesema nisiende pahali. Comment section mumesema nisiende pahali, ni ukweli ama ni uongo?
Hauendi, usiende, usiende.
Wamesema nisiende pahali, so tumesikizana.
Na maji.
Mama Kanan ametulia na akasema nisiende pahali hadi awekewe.
Alafu huyu kama mwambieni tu kwanza hata asiongee, akiongea hasira inaenda ikipanda.
Amesema nisiende pahali, but mimi guys nitamwambia, I will talk on behalf of Kanan. Mimi personally nitamwambia Kanan amelia machozi ya kutosha kuhusu mamake, na Kanan hatawahi kubali mamake ateseke.
Hakuna.
Sawa sawa. Na Kanan pia yeye zake zinamshika. Ni kama mi nimewaelewa wote wawili. Mama ya Kanan anapandisha pressure. Kanan na yeye anaona kama mamake amuunderstand. Kanan ameniambia Kanan ana lazima na mimi Kanan nilimwambia akifanya kitu against vile TikTok wanataka nitakuja nimwambie hapa, na nyinyi mmejua vile nimekuwa nikimpeleka na line.
Muoneni
Guys, supportini Kanan because mi najua kila kitu atafanya hata bila mimi kukua, lakini juu mamake amesema nisiende, sitaenda. But najua Kanan ni mamako, najua wewe si unaelewa mamako, si unamuelewa, si wewe unaelewa mamako.
Okay, tulia tu.
Kwanza nijibu swali.
Nisikize bro, namjua ni mama yangu amenizaa, namjua.
Kwanza, thank you, thank you.
Nielewe, anasikize pia mimi sawa. Kuja hivi, kuja hivi bro.
Tunaongelelea mambo ya kujenga ama ya kuanza kusema.
Nisikize guys, nanawa history yote ni mama yangu, hapa ni kwetu. Right now nanawa history yote guys, and I thank you for all the support that you provided for me. Sitaki jina yangu iharibiwe, sawa?
Mimi nimeuliza tu tuanzie wapi?
So today umetoa 30,000, my mama kuna 45.
Siku hizi ako tu
Naenda kuweka line nitume hiyo 30,000 and right now I'm heading to Nairobi and I'll never come
ananishika tu akiniburuta karibu nianguke.
Kanan hatuwezi enda leo, hujui ni nini ita happen.
back. Mimi nisikize bro, nisikize bro,
Ah, ah, mi siendi Kanan na wewe, hatuwezi enda na wewe leo
Hiyo
nisikize bro, hapa ni
kama
ni hasira inaongea, tulia.
kwetu.
mjasikizana na mama.
Hiyo ni hasira.
Mimi kama hajasikizana na hata mi hapo sita support Kanan.
Naenda nyumbani. Bibi yangu anatusiwa hivyo nikiona.
What?
bibi yangu.
Nani amemtusi? Mimi nimemwambia kaa chini.
Ah, okay. Kumbe
Ona, sikizeni hivi guys.
Kanan, Kanan, mi najua social media Kanan,
Ah, ah,
Ndio anaishingi na mimi kwa boma hapa.
tafadhali stop this, stop this, this is your mother.
Bibi yako kaa chini.
Unajua hasira za mzazi wewe.
kuja huku bro, tuongee kama tuongee pole pole na wewe come.
Mimi sitaki Kanan, msikuje kuni disappoint at the last minute.
Come, come.
Mimi msini disappoint at the last minute.
Kuja talk tu pole pole bro, come, come talk.
Mzazi ni wewe umuelewe, hata mamako akuwe kuna shida gani, ni wewe umuelewe. Mtu anajifanya ngafala.
ni sawa, but pia mama yake anafaa muelewe trendi.
Come talk bro.
Sikiza, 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 wacha nikwambie.
Talk both sides of the story brother.
At the end of it all, nakusikiza, sikiza, sikiza Kanan.
Come, come, come.
Sikiza.
Come we talk bro.
Sikiza, mimi sijakataa Kanan.
Relax.
Sikiza, kwanza goja ni nyama, nakuambia saa hii.
Aya, aya pia nisikize. Nisikize kwanza.
Kwanza goja nimkwambie.
Wacha let me speak first.
Unaongea saa hii, unaongea saa hii Kanan. Wait, wait.
Nisikize another side of my story bro.
Wait, wait, wait.
Relax.
Kwanza unaongea, sijakataa.
Aya, okay, relax. Nisikize bro.
Nisikize saa hii once.
Nisikize bro.
Kanan kwanza sikiza. Nisikize, najua umekasirika. Mimi nakujua tumekuwa na wewe for those few days.
Bro, I want you to listen to my story.
Na mimi nimeona mamako. Yes, sijakataa.
I want you to listen to my story.
Sikiza nikuambie.
Looking late bro. Just listen to me kidogo.
Sikiza nikuambie Kanan.
Uweze nisikiza bro.
Nakusikiza saa. Na nipe dakika 2 niongee alafu nikuachie.
Just listen to me, okay?
Nipe dakika 2.
Nisikize.
Dakika 2 kwanza.
Sana nipeana dakika moja, tuende ongee alafu tukuongee.
Kanan tumekuwa na ya, unasikia?
Kila mtu dakika moja moja.
Thank you. Wacha nimwambie comment section. Mimi sisi wote tunakuanga na shida. Mimi kitu yenye nataka kuambia Kanan. Sisi wote tunakuanga na shida na wazazi. Hakuna mtu apiganangi vita na mzazi wake. Na sisi hakuna siku yenye mzazi atahitaji ku calm down. Wewe ndio unahitaji ku calm down uondokee mzazi wako. Watu wenye mmelea mnajua, wewe ndio unahitaji ku calm down uondokee mzazi wako. Lakini hii kitu yenye Kanan amesema, na ndio maana sijamsupport kusema amenawa mkono atatumia mamake pesa zote. Hiyo kilio yenye kweli Kanan mwenyewe angalii kilio yenye amelia kukujia mamake hapa kumpeleka kule, sasa ameanza kufeel poa. Ataacha mamake hapa guys, comment section mniambie kama naongea ukweli. Ataacha mamake hapa, mamake hajapona, ako na pressure, ako na mashida, aache mamake hapa. Mamake atakuja kumzika. Akizika, who will lose? Ni sisi ama ni Kanan ata lose? Ama sasa hivi vile Kanan anasema atatumia mamake pesa zote aende. You don't know what might happen. Sasa hivi mamake amekasirika. Huyo nani akaanguka hapo aka faint. Mamake amekasirika saa hii. Huyo sharp girl akaanguka aka faint. Hatujui ni nini ita happen. Na tuliambiwa tu tukikuja kwa hii kijiji tuchunge, mashetani zitatupiganisha. Comment section wao ndio walisema. Kanan, time sasa uko na mamako uhai.
Can I talk bro?
Nakupatia dakika 2 hazijaisha, dakika 1 imeisha.
Can I talk? Can I just talk bro?
Si ugoje dakika ya pili iishe.
Can I bro?
Si ugoje dakika ya pili iishe.
Calm down, calm down, calm down.
Tulia, dakika yangu ya pili iishe.
Nikupatie time uongee, unaongea wanakusikiza.
Ule ni mtoto wangu
Sikiza, sikiza Kanan. Tumebakisha dakika moja.
Wewe bana.
Sikiza, au usikubali kuharibu reputation yako vile wanakujua. Wanakujua za cool guy, mtu wa news. So ongea na wao vile tu ulikuja ukawaomba msaada.
Thank you, bro.
Humbly. Acha nikwambie, unaona the moment utakuja, wacha vile ulifunza watu kwa ukikuja. Mimi bro, we ni bro yangu na najua uko ready kusupport mamako. Wacha nisikize hii dakika ya mwisho niseme. Kanan, saa you don't know what can happen. Tutapanda kwa ile gari tuende nyumbani. You don't know, hasira za mzazi ni mbaya. Tutapanda kwa ile gari, haujui kama tutaenda tupate kitu mbaya na huko. Kidogo mama. Kuja kidogo mama, tulia. Enda enda, nakuja, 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 nakuja mama Kanan, tulia. Nakuja. Kanan, mtu anajuanga important ya mtu akiondoka. Na ukitaka kujua mtu anajuanga important ya mtu akiondoka, Kanan uliniambiaje kwa text? Ukaniambia watch trending ni support vile unaweza because I don't want to lose my mother like the way I lose my father. Ni ukweli uliniambia hivyo? Si ndivyo uliniambia? Na mimi nika come through vile ningeweza. Kanan, sijakuwa nikifanya anything ni ili nikusupport. So calm down, understand your mother. Tuende in peace. Tukimfanyia kenye anataka tutaenda in peace, lakini ukisema umenawa mikono it will not make sense. Nimekupatia chance. Comment section mniambie kama nimeongea ukweli ama nimedanganyana. Kanan, acha aongee sasa.
Aya, okay guys. Nimetulia sawa, nimetulia sawa. Kama haingekuwa mimi kuleta history hapa online, hatungefika hapa. I did this because of my mother, my own mother. I swear before God. Nikaomba mpaka fare, nikakuja mpaka nyumbani nikamchukua, sawa. I walked with her hospitali hapa local and I put everything on records. Tukaenda mpaka Nairobi, nikabeba my mom nikaenda mpaka naye Nairobi, sawa. Nairobi we walked all that time, we did everything, tukarudi Nairobi, mkasema tuende ushago, mnataka kusupport my own mother, si ndio?
Jana sasa.
That's yesterday, right? Si ndio? So jana all that time sikuwaipatia my mama hadi shilingi moja, sawa? So the only thing enye nyinyi hamniget and by which we are arguing with my own mother, my own mother is money, and I swear before God, mbele ya Mungu nilaniwe nikidanganya. My mom is like, hata hiyo 45,000 mumeipata kwa laini ya nani? Yangu ama yake?
Ilikuwa kwa laini yake.
Hiyo 45,000 umeipata kwa laini ya nani? Yake, si ndio?
Mamako.
Do you know hiyo 45,000 she forced me. She went even ahead kwanza kunitusi venye namtumia jina yake, nachangiwa pesa na simpatii, sawa? But mimi singeanza kuchukua hiyo pesa nianze kuguza kasi sijajua yote. Nisikize tu guys, si ndio?
Exactly.
So problem ikatokea lini? Mbona huyu msichana sharp girl huyu amefaint, si ndio?
Juu ya mamako.
Huyo sharp girl amefaint juu ya mama yangu. I can't betray my mother na I'm being honest right here, sawa? History mimi niliwaletea na mkanisupport, mkasupport my family. Mumeona sharp girl amefaint hii jioni immediately after tumemaliza mchango. Mbona
Mamake amezusha.
My mom after tumemaliza mchango ameniambia si unipatie hata 1,000 basi. Nikamwambia madhe, hii 30,000 yenye imechangwa hapa hivi saizi we can't start spending this money
without TikTok kujua.
Thank you. And before that guys, muliniuliza 45,000 iko wapi? Mkachukua simu ya my mom line, ona relax tu, mkaweka simu ya my mom line, mkaweka ndani, mkaconfirm you have received 45,000. Sasa hii drama yote yenye mnaona guys ni hivi. Drama imetokea my mom kuniomba pesa, nikamwambia bado pesa inachangwa. Kitu mimi najua nafaa kukununulia as long as kuna chakula, as long as kuna kila kitu, nafaa kuenda hivi saa hii nikubuyie mattress na duvet. Then all of a sudden my mom just started kwanza kusema ati sharp girl
Can you speak in English because you go baby want to hear and she has been one of your supporter.
Aya, okay. My mom went ahead akaanza kunitusi venye natumia jina yake kutafuta pesa. Haya, listen to her first story. Mko na hii recording, go listen to my mom first statement about 45,000. Yeye according to her anawaambia hiyo 45,000 ameplan kwenda kununua ng'ombe. Sawa, hiyo ni statement yake amesema ya kwanza. Then akakuja akatwist story akasema ati reason yenye inafanya tunagombana ni ati mimi ati hataki huyu jamaa aende. And remember, ng'ombe haikuwa kwa hii story. The only story yenye ilikuwa hapa, mimi nilitaka my mom, look at our place right now.
Look at our place right now.
Sasa hatuwezi ona kuna giza.
Just look at our place. Huku ni kwetu, ni giza right now, sawa? Tumeanza kuchanga hii kitu, ikasemekana tunachanga ya nini? Tunachanga ya stima, mama apate kesho maji, mattress aende aletewe saizi, then budget yenye imebaki tuta include na hiyo 45,000. So kitu imeuma my mom sana, akaanza kukasirika ni nyinyi at first kuclaim hiyo pesa 45,000 irudishiwe Canaan.
Irudi kwake.
Amekasirika guys walai, amekasirika guys walai. And you know what? I came with a girl and that girl mimi sijai waambia anything concerning my relationship. That's the lady mwenye amenisupport and tuko naye in a relationship na and I have one child, okay? Listen to my mom's statement akiambia huyo msichana nini? Sikutaki kwa hii boma, sikutaki kwa hii boma, toka hapa na uende, unasaidiana na kijana yangu kunimaliza.
Kummaliza.
Haya, regarding the story of Sharp Girl. Sharp Girl akitaka kuongea, my mom all of a sudden anawaka moto.
Sharp Girl amekuwa there from the day one.
My mama all of a sudden anawaka moto. So the only problem yenye iko hapa guys, huyu ndugu yangu mwenye ameshika hiyo simu
Watu wanasema anataka kuona manzi yako, demu yako.
is the one. Sitaki tu chai kwanza, sawa? Huyu mtu mnamuona hapa nyuma huyu, I walked with him, tumeenda mpaka hospitali, we went live. I have all the medical reports, we did each and everything together na huyu jamaa, tukakuja mpaka hapa and I did all this because of my mom, sawa?
Na guys, mtap tap.
That's true.
I did all this because I want my place.
I'm tap tap.
Ona kwetu ni giza. I'm the first born in this family. Singeanza kwenda kubeba hiyo pesa, naanza kupatia mamangu.
Tapuru.
So to be short and precise, the only thing imeleta shida, my mom anataka
Thank you, baby.
Taka pesa anunue ndama.
pesa anunue ndama, and according to nyinyi wenye mmetoa hiyo pesa, ndama haikuwa kwa hiyo story. I went live leo mzima nikaonyesha choo yetu, nimeonyesha bafu yetu, tumeenda mpaka kwa posti ya stima pale, iko pale nyuma, ile boma ndio ile inawaka stima. Tumeenda nikaonyesha, nikamwambia my project and my program, mimi naomba tu stima iletwe kwanza na maji ichimbwe kwetu kwa boma, and by which we agreed. Let me ask you hapo nyuma, and I want you to be fair, okay? Si ndio? Between me and my mom, who was the first person kukwambia usiende kesho bro? You should stay for a week.
Okay.
Just say to
Guys, sikiza. Mimi Kanan na wewe ndio umekuwa ukinisumbua kila saa, watch training, watch training, usiende pahali.
Just say to me or mom, just I'm finishing. Usiende. Right, si ndio bro? Sasa kama mimi ningekuwa makosa hapa, ningekubembeleza ukose kuenda kweli. Shida enye iko na my mother, na nataka mget hii point, mjiulize kwa nini hiyo 40, mjiulize kwa nini hiyo 40, atulia.
Umegana na kuna. Umetulia? Umetulia?
Imeisha. Kutoka
Sawa.
Mjiulize kwa nini hiyo 45,000 iko kwa account ya my mom.
Tunaenda, tunakuja mama.
Enda tunakuja.
Tunakaa mno, tumefurahia vile umetulia.
Enda tu. Yeah.
Doesn't want us to go, like she's trying to curse us, like we should not live here if this has not happened. But actually for us, we cannot decide anything to do. It is only comment section who can decide what to happen or what not to happen. So right now the mother told say that we should be here until she gets electricity, gets water, and her house like being renovated.
Mama would not be saying that if we did not, if there is no money people contributed.
And
Mama will not be saying that. She should let her son take care of her.
so like
And her son, this is her son. Her son will not make it, will not do anything bad to her. She should let her son do it. I think she's kind of greedy.
yeah.
She wants all the money for herself. It doesn't work like that. It doesn't.
The problem with You Go Baby, the problem with her mother is that the project that we started here, like the way you said that internet never forgets, and her mother just want to be bought a calf, like she want to be taking care of the calf, like grazing a calf, and TikTok people want her mother to get water and electricity. So that's the difference that they are pushing. They are just into conflict with. So let me say something to clear Kana's name.
Well, we should understand that.
Canan's once Kanan ako like Kanan always want to support her mother, but her mother sees like Kanan wants to live
Wait, watch, wait, wait. 3 days ago, last weekend, all of us were fighting for her to leave.
her life.
She be living over there without water, without raising a car food, and she been surviving. But now God has blessed her with internet. God blessed her with her son. Don't, why are you fighting your son that made you have all this little money that people contributed to make her have? Let her calm down. Let her calm down.
The boy, the son will not, would, like I'm saying, let just her calm down. Look at the way she's talking, and I didn't even know she can talk because throughout the weekend she wasn't talking. She were trying to save her, and now she's saved and everything. No, don't do that. Don't be on. Tell your mom I said that she should not be ungrateful. It's not good. Because a lot of people contributed that money to help her. Don't do that. That's all I'm gonna say.
So like
Okay.
Tomorrow again, if you call me, I'm not gonna come for real.
so
Let me finish this.
so like
Let me finish this once and for all. Remember, hey, remember this. I'm finishing once and for all. You guys were there with me, okay? Remember, my friend here right now, behind the camera. My friend right here, behind the camera.
Wait.
So remember, stand here. Remember my friend, remember my friend right here behind the camera. The first day I came at my home alone. The first day when my mother's stomach or belly had issues, I came in this home alone. That means I felt my mother's story. My friend here saw me at the hospital in Mbagathi struggling with my sick mom at the hospital. He came back, he came to the hospital, and from there, and that's when we linked up with my friend. But this story started with me asking for a transport fare to come to my home to rescue my mom, and I was just alone. I was just alone. I struggled with her sleeping here. I was even carrying her. You saw my video. I was just alone doing all this. Okay? So I just want to clear my name, okay? My mom is claiming like he don't trust me. All of a sudden, like he just don't trust me. He trusts my friend, and that's good, and I really love that, okay? But remember the first day I came at this place alone. I went at the hospital alone with her. Then my friend came and supported me, okay? Guys, you are helping me. You are not just helping my family. You are not just helping my mother, but you are saving my home. Electricity will not only help my mother, it will help me. Water will not only help my mother, it will help me. Okay? But it reaches at some point, as a son, you do everything that it takes. Just look at my body. Just look at my body, guys. Just look at my body, okay?
Canaan, tunaelewa.
Just look at my body. It's stressed.
Tunaelewa.
The last one week until today, it was just a hell to me, okay? Remember, guys, you saw my story at my account. If I couldn't be a content creator right now, this story couldn't have emerged. You are my supporters. You are not just supporting my mother. You are supporting me as my supporters, okay? So I don't want to go beyond all this. Let me cool down. But the decision I'm making right now, you'll just have to bear with me, okay? As a son, sometimes you can try. As a son, sometimes you can give your all, guys. As a son, you can do all the best that you can do, okay? But I'm doing this. Just forgive me. I know I want help. I know my mother wants help. I know my home, there is total darkness right now. There is no water. Even my home, my mom's house is not in a better condition. But just bear with me. And I beg you guys, I started this, okay? I started this. Just look at me, guys. I started this. But I'm ending this right now, okay? I'm just ending this right now. Let me go. I've seen enough right now, but I've tried my level best to save my mother. I worked with her, you saw me. I did everything, you saw me. I even fought for a document there. You saw me, guys. I was there. I did everything as a son, and right now, I've tried saving my home.
I've tried saving my own mother, but let me just do this, okay? The 45,000, I confirmed to you, I sent her that amount. And you don't know the story behind me sending the amount. When I start explaining right now, it will become a long story. But I was the one who was supposed to have that 45,000. Ask yourself right there, you are listening. How comes that 45,000 is in my mom's account? I even confirmed the message. Today you contributed for my mom. The only mistake I did, I said I won't give her even 1 shilling. As long as I confirm that there is food. As long as I've confirmed, I'm going today to buy mattress for her and the blanket. I won't give her 1 shilling, okay? And that was the only mistake I did as a child, okay? That was the only mistake I did as a child, okay? I did my best, guys, and I've never, never wanted to do this in my life. My mom claims he wants my brother to stay here. That means he doesn't trust me. Okay? It means he doesn't trust me. But I came here alone. I worked with her all that time. Honestly speaking, I can say this. My mom hates me so much, but I've done my best. Whoever will hate me right now, whoever will say anything negative about me and my mom, remember, this is my family. Remember, I was the one who brought up this issue, okay? I started this and I'm communicating with you, looking directly into your eyes. I'm ending this. I know I've always suffered, okay? And I'm going to face that cruel world. I'm going to start my own life. I'll never, never come back to my home, okay? Right now, I'm just going. Whatever I've done, a good parent sees your struggles. A good parent will support you. But right now, I'm disowning my home. Let me start my own life. Even if I will die, it's okay. Let's stop this. Let me just go. Okay, guys? The amount that I have, the 30,000, because I'll give it to my friend right here.
For what?
I'm going to send it to you.
For what? Don't attach me with
Okay, thank you.
Wait, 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 Kanan, wait, Kanan. Okay, guys, wait, wait, everybody. Let me speak for the last minute, guys. Mwenye ananipigia tafadhali acheni kunipigia simu. Kindly stop calling. I'm using the same phone. Guys, let me say this. Personally, I've done my best. I've done my best.
Thank you.
And Actually, Kanan, you can tell them the truth that Kanan, I've never.
Thank you, bro. Thank you. Okay, let me speak about you.
Wait, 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 wait. I'm giving you that chance. Kanan can tell you the truth and confirm that personally, I've not been actually, I've never took any one bob from Kanan. I've just been coming through for Kanan, Supporting.
Confirm.
Kanan can confirm that. Supporting, using my money, like my people supporting me, I come using my money because I just want my reputation to be good.
I will, I will,
And personally, we had decided with Kanan, like, okay, after this issue that we are doing this with Kanan, we are going to come to the ground and support people because we have a lot of people who are suffering, but we have those people comment section. You did amazing because if it was not for you, we could not be have been here. Like content creators, having 3.5 people watching us, yeah, they are watching us because of our content that you loved. If you could not have loved our content, you could not be here. So guys, I want to clean my name.
I will it for you.
I want to clean my name.
Let me speak it on your behalf.
Actually, me, I cannot involve myself with dramas that are going on through.
Let me speak for you, brother. Just let me speak it for you, okay? Look at this camera, my brother. Of all the content creators, I can't say they have not supported me, but of all the content creators, you see this man right now? We are at our home. You see this guy right now? In every step that I made ever since he came and saw me at the hospital at that moment, this guy has never even let me down. And I want to tell you this. This man will forever be my best friend. And I swear to the living God, bro, I will never, ever, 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 ever forget about everything that you did to me and my mom, okay?
Yeah.
You even paid the Uber that we came with, right?
Yeah.
You even hosted my mother, right?
I sent you fare to come to check your mother.
The first day that we met, you bought lunch for us, right?
Yeah.
So, bro, I'm Canaan and I'm saying this. I love this friend and he's out of all this, okay? I love this guy. And bro, thank you so much, okay? Thank you. But I want you to do this, okay?
Yeah.
I came here alone, right?
Yeah.
But right now we are with you, right?
Yeah.
Because of your support.
Yeah.
I started this alone, right?
Yeah.
Let me end this right now, okay?
Una anakuita mtu wa gari,
Okay.
Let me end this one, okay?
Yeah.
So you end your life. End your life right now.
mtu wa gari anakuita ati
Okay.
I'm going.
Just go. Just go. Just go. Just leave.
mtu wa gari anakuita, hata wale wameshakaa ndani.
Just leave Canaan.
So for my consent,
Canaan. Me, let me just leave. I'm going through this way and then tupatane pale kwa gari.
Thank you, thank you. Thank you.
So guys, it has been like imekuwa tu so funny and I never thought things could turn like this. And this is my second time doing this, trying to support someone and then it turns against, like it inaenda vibaya. So guys, nataka mniambie, what should we do? Like right now the mother has have said that we should not leave this place if this and that has not happened. And her mother is very painful, very painful. He has a lot of pain, like you should not live here. So it is like her mother is trying to throw some curses onto us. And actually, I'm feeling it's bad because the moment that her mother got angry, that the moment that we are fundraising for money to put water, her mother got angry and that lady called Sharp Girl fainted, just fainted. He got angry and looked to Sharp Girl, and then the Sharp Girl just fainted. Aka faint. So nashangaa, comment section, what should we do? Should we leave now? And what if anything bad happens in between the way? What's your suggestion? Because I don't think it's fair. Guys, let me open this to you. Okay, let me wait, wait, coach. Let me tell you guys, I've called my people, like my supporters. They just came through. Hugo Baby has been there for me, and other supporters have been there for me. They have been me like people like Hugo Baby. They told me, guys, I've never fundraisers for anything because I believe having a kind heart, God will bless you. People like Hugo Baby came into my life and they said, "Watch Trending, you should never fundraise for anything. I will be there for you." And the rest, we have a lot of people. So I've been using my money that these people have been giving me. Right now, I've paid for the Uber 30,000 Kenyan money to come to make sure that her mother is comfortable. Using even my supporter never knew this, to come and make sure we go back. So right now, like we go to that vehicle and then we start going back. What if we experience that something bad in between? Comment section, I just clear my name. I have been supporting this guy from the first day, and Canaan is very ready to support her mother. And her mother's case was very genuine. Her mother's case was very, very, very genuine. I assure you guys, it was very genuine. But her mother is not listening to Canaan. What should we do? Wanjoroge, what should we do? It has turned against us.
You need to leave Watch Trending. You can't stay there because that's not your home and you're just supporting Canaan.
Sawa sawa mama, enda enda tafadhali mama. Yeah. So hello, Wanjoroge.
So you need to go home.
Wanjoroge. The problem is you are my supporters. You have been there for me. Always. You have been there for me. That's why I've never fundraisers for anything on TikTok. And Wanjoroge, the problem is like the mother is like cursing us. We should not go until what she wants to happen. So like we are feeling that
So the question is, if it take 2 months to get what she want, are you gonna stay there for 2 months? That's the question.
2 months. Yeah.
I cannot stay here.
Don't get then get out.
Exactly. So the thing is, you need to leave because that's not your mother.
Go.
You're just helping your friend. And that's not a curse that can follow you at all. That's a curse.
Nope, never.
Okay. As my people, I will do that. Comment section. I've done it for I've done. I don't know whether I'm gonna be doing this. I don't know this whether I'm going to be doing this. Guys, I'm gonna leave. I'm gonna leave.
Wait, Dizzy, let me say this was once my friend and Dizzy, you know what happened the time that we went to your place to support your ile time yenye bibi yako alikuwa amekufiwa na babake.
Yes.
You know what happened? The time that we went there, that woman told us, "Where are we going?"
Yeah, that's
And then we get lost in between the way. You remember?
Well, I remember very well.
You remember?
And do this, what's trending?
Yeah.
Do this. Since mzazi anakusikiza na huyu kijana anakusikiza, eh?
Yeah.
Wewe utachukua time uongee na Kanan. Ukishaongea na Kanan alafu utaongea na Mokoro. Alafu after hapo utajua what next kama utawachia hiyo do. But right now, yes.
Dizzy, Dizzy, let me tell you. Dizzy, let me tell you one thing. Let me tell you one thing.
Yes.
Kanan, I have tried to talk to, like, okay, Kanan has said, like, she doesn't want anything to do with her mother, and she will give the money to her mother and then leave and go to start his life because it will cause a lot of problem to him because cursing your own son who have like guys who are the guys who have been here, like the time that we started supporting Mother Kanan was not even moving. He was not even speaking.
Okay.
Her stomach was full, like, but today she has cast. Wait, wait, coach, I want to explain something to Dizzy. Like they cannot, they can, right now her mother and Kanan, it is like water and paraffin, water and oil. They can never match. So for us, I don't know, we're gonna leave. We go and look somewhere. We're gonna stay for today and then we leave tomorrow. We are not going today. We are not going to stay to stay here today.
What's trending? What's trending? What's trending? Remember uko tu the same place karibu na penye tulikuwa last time, so you know.
I know that. So like we are not going to travel today.
Eh, tafuta place Yeah.
We are not going to travel today. We are just going to look somewhere. We're gonna stay. We're gonna sleep today. And then tomorrow we start our own journey.
Okay.
Guys, imagine you were even locked in the room. She locked us in the room.
And then this girl, let me tell you something has made me Wanjoroge, let me tell you, you Wanjoroge and Yugo baby, let me tell you something that has just happened like 1 hour ago when her mother got angry. And this girl has been taking care of her since the day that we went for the hospital for the first day in Bagadi. So this girl, as we were fundraising because I don't know, I don't like destroying, going like, okay, destroying my reputation. Mi hata nashangaa nitaongeaje. I don't like going against my reputation. Sitakangi kuharibu jina yangu kwa watu. Ndio maana nilikuwa naleta everything online. So this girl, as we finished fundraising, her mother just asked what she want all the money, and then she looked at this girl, and then if I'm lying, she tell the truth. And then this girl just fainted, and she was not breathing. And people who are here,
Started accusing me.
Don't say.
No, for real. She started talking to me in a very bad way, telling me that I'm eating her money. And I'm like, I have not even tested any amount of your money.
the girl just fainted. The girl fainted.
I use my own money.
Fainted. Mamake ameongelesha. The mother talked to this girl, like looked with bad eyes, and the girl fainted. Guys, you are here when this girl was fainting. When you are telling me stop doing this online. Guys, this is crazy. And before we came here yesterday, you just told us to pray. Coach, do you remember? Coach, do you remember you are telling us to pray because that place is not a safe place to be?
Yeah.
In this place, people can look at you and then, okay, we are going to trust in God and believe in Jesus Christ that everything gonna run today.
She's even chasing us away, guys.
But guys, Wanjoroge, you have been
We are not okay here.
What's trending, we still
me guys have
We are not okay here.
love you, my brother. We still love you. Please go home.
even you guys, I love you guys, but guys, my
Kindly.
We are not okay here.
supporters, me guys, we need to leave,
We need to leave.
But Kenya na feel trend kidogo nipe chance, but Kenya na feel kwanza before you go, try to solve where you can.
but we are not going to stay.
Ikishindikana, just go home, but don't leave things like that.
I've tried.
Yeah.
We were with people here online. I've tried to tell Kanan, Kanan has just come down, but the mother is still crazy.
Sasa
I watched her.
Na shida hata pesa ifai kumwendea.
Yeah, the mother is still crazy.
One problem with the mom is
And this will destroy Kanan reputations.
God atafavor side ya mwenye ako right.
mamake ni mtu anakuwa
Leave the mother alone. Kana hata ndo anafaa ende na hizo pesa zote.
Listen to me, coach.
Kana ndo anafaa ende na hizo pesa zote.
Coach,
I'm so mad.
coach.
I'm so mad. Hata unashangaa, so mad.
This mom is not even grateful. Sahii anatufukuza, anatuambia tumekuja na uchawi from Nairobi. Tumekuja kuharibu boma yake, we have to leave. We are not okay here.
Yes, mtoke huko basi, mnastahili mtoke sasa for your own safety.
We are going to leave. We are going. Wanjoroge, Wanjoroge.
Yeah.
Tekana ndio arudi na hiyo pesa.
Wanjoroge, guys, let me tell you.
Causing more drama over there.
What, let me tell you guys, Wanjoroge, it's me who called you because you are my supporters. You decided to support this family. You go, baby, the same, and these people contributed a lot of money because of me. So Wanjoroge, I want you because you have been supporting me. You have never let me down. I have never come here to fundraise anything because of you guys supporting me. So I want you to allow us. We leave this place. We go, we look for somewhere we can rest today, and then we start the journey tomorrow.
Yeah, your safety matters, bro.
I hope that
Yeah, that's what you guys you should do that.
Because it doesn't matter. It doesn't matter how it's gonna
Pia mambo ya familia ni ngumu kusolve. Wanajuana
Yeah.
It doesn't matter how much it's gonna cost. Guys, imagine Wanjoroge, the way you have been supporting you guys. Mimi nili decide ili mamake akuje on comfortable, very comfortable. I paid 30,000 to kuje na Uber and to this place personally. And then I see that her mother is raising dramas. Mimi nateseka. Wanjoroge, you know, have not been coming TikTok like 1 week, 2 weeks because of these dramas or these issues. I've not been earning anything.
Yeah, so you guys you should be
Even people are telling me
You have a life.
getting out of there now.
You have a life.
People are telling me, watch trending, just put your number. We will do something for you. Guys, let's live. Let's live. Iko wapi gari? Guys, let me come. Wacha niwaonyeshe. Kuja. This is the guy. Ndio hii gari yenye tulichukua.
Watch.
Ndio hii. Ndio hii.
Watch, Comment section are saying that you will go with Canaan.
Wacha nimuonyeshe.
So I don't know how it will be.
Hatuachi Canaan.
Kanan kwa boma.
Yeah.
This is hii ndio gari yenye nilichukua because we want tulitaka mamake akuwe na comfortability na sikuwa nataka hizi vitu zote zijulikane. This a seven seater. This one. So wacha tuchukue tuende tutafute place yenye tunaweza lala leo. Driver, nataka tuende tutafute place yenye tunaweza lala leo.
Twende kesho.
Tuende kesho. Hatuwezi travel leo na hizo drama. Sawa sawa. Umeona vile mamake anafukuza mtoto hadi saa hii.
Mkumbuke kuomba, mkumbuke kuomba.
Yeah, muombe. Pia tunawaombea bro, tunawaombea sana.
Because like, let me tell you guys, I will not hide this to you. Her mother is evil. Evil, totally evil.
Clear, it's clear, we can see.
Wewe panda gari, pandeni gari.
Trouser yangu iko wapi nivae?
Pandeni gari.
Siwezi enda hivi. Trouser yangu iko.
Iko wapi cha power bank hiyo ingine?
Power bank iko wapi? Nisaidie trouser yangu nivae.
Tumechukua kila kitu huko.
Ata regret.
Umechukua.
Aki hata nakasirika tu, nakasirika na yani nakasirika tu.
Just leave.
Guys, you know I've tried my best. Me, I've tried my best. Comment section, please. Mimi ni release, just clean me. I've tried my best. I've tried my best.
You have a life also. So, yeah.
Angalia gari venye ni safi.
Pole boss, pole.
Nimesikia vibaya by the way sana.
Sasa nimesikia vibaya maziwa. Mama, aki sometimes mama guy. Hiyo kasa haitawafollow. Acha niwaambie haitawafollow. Yeye ndio evil, itabaki kwake.
Kama ingewezekana hata
Don't even be scared.
Bro, uko na roho,
Kana na akienda na hiyo
Don't be scared.
umejaribu sana by the way. Congratulations, tutakusupport kwa content yako.
Wacha nikwambie. Sawa sawa, haina shida. But mimi unajua mbona nimemwambia hivyo?
Kana akienda na hiyo pesa yote ikiwezekana.
Because Dizzy, mimi this was my friend. Dizzy anajua ile time yenye tulienda kuchangia mama, tulienda kuchanga kwao. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilifanyia huyu kijana. I raised the constant and then tukaenda kwa huyo mama. Kulienda kukatokea kitu huko between hawataki tuende kama wajapata pesa. Tulienda tukapotea kwa bar, tukapotea hata tukiwa na GPRS if I'm lying kwa hii mchanga. Dizzy, am I lying?
No, you are not lying. It's true, guys.
Tulienda tukapotea tuko na GPRS, but GPRS inatupoteza. Mimi huyu ndio kijana wa kwanza nilisaidia mara ya kwanza. Huyu mwenye anaitwa Dizzy. Nilienda nikaraise vile tu nimeraise story ya Canaan. Nikasema kujeni msupport you and that's my content, guys. Mimi nikiona mtu anateseka, when I see someone is going through something, I usually go and speak about that thing. Ili iende hata kama sitaweza kukusaidia personally, najua kutajitokeza wasamaria wema wakuja wakusaidia.
True.
That's what I usually believe. So guys, sasa ndio tunapanga vitu zetu tutoke tuende, but mtuka, guys, hata kama mtaweza kuturentia Airbnb, it is okay. Turentieni Airbnb tutoke tu hapa tuende. But we can't travel
Sahau kuput God first. Mambo iko mingi. Sahii mambo iko mingi. Mambo iko mingi.
As you leave, pray first. As you leave from that place.
Kama mkilive, just pray guys.
MC Chris wako wapi?
Kuna mahali ulifinya wakashuka sisi wote, so
Ah, ilienda ilijizima.
Ni venye alirudi nyuma I guess. Hebu acha
Guys, kama kuna moderator coach, kama mko hapo nipandisheni MC Chris kama mnamuona pahali.
Acha niwaangalie.
Nipandisheni MC Chris.
Okay.
Nipandisheni MC Chris. Guys, ni 14. Guys, follow for me. Guys, follow for me, Yugo Baby and Wanjoroge. They have been there for me.
been there. Finya plus ya Yugo Baby na Wanjoroge, they have been always there for me. Wanjoroge and Yugo Baby, they have been always be there for me. I've never suffered on this TikTok since I met them. And they told me that I should never fundraise anything.
MC Chris.
Share to MC Chris, guys. Share to MC Chris. Guys, share to MC Chris.
Ni nini? Ni mbaya.
Guys, share to MC Chris. Share MC Chris akuje.
Socks ya black.
Guys, share to MC Chris. Share to MC Chris akuje. Tunaenda. Guys, hatukai hapa. We are leaving now.
Kiasi.
We are leaving now. Nini? Nimekalia socks.
Ndio hii.
Guys, share to MC Chris.
Hiyo ni moja, sijui mahali kuna ingine.
Chashei. Guys, share to MC Chris.
Kiasi tu na pole ache kusumbua. Sijui mbona angalia angalia hiyo ndio ingine. Mpe.
We vitu ni noma kwa ground. Guys, mshare kwa MC Chris. Hata hatuendi pahali. Teacher Shei nimemwona pahali. Guys, share to MC Chris. Share the live, MC Chris akuje. Hatuna pesa cash. Ama hatuna boss, hatuna pesa cash. Labda
Trending. Coach Trending, usipee mtu pesa cash. Usijaribu kupeana pesa cash.
Ona?
Wewe si unajua nani?
Enda tumie mtu.
Maybe uende Utumia mtu alafu ndo ampee.
I know.
Eh, usijaribu.
Guys, what has happened?
Guys, Guys, call MC
I'm behind. I'm quite behind.
You're behind?
Yeah, I'm quite behind.
A lot of dramas has happened. A lot.
Okay, fine. Apart from the drama, what are you guys trying to
Like the mother is contradicting. Like the mother is contradicting like the support from TikTok. Like she want things to run her way, not the way TikTok wants, because like TikTok wanted things to run like they wanted to support her mother to build a new house. They wanted to support her mother to put to water, electricity, all those renovation. But yet her mother wants to go and do like something like grazing.
Right. Okay.
It doesn't make sense, you see. And then Teacher Shei, you know that we cannot do what TikTok people doesn't want, because this will destroy our reputation here on TikTok, and then it will sound like we were mockery, right?
Yeah, exactly.
Yeah,
So what you can do, what you can do is this, yeah. What you can do is, I'm seeing there is a young kid there, and I mean, this kid is being subjected to a lot of issues which they are not supposed to be, they are not supposed to be experiencing right now. Now, what we can do for now, yeah. You guys, is there a place where you are going? Because I've heard you saying nimepata mkiwa mnatafuta BNB. Is there a place you can go?
Yeah, we are living here. We are living here. We are living here. Actually, we don't have. Okay, we are living here. We are exhausted. Like we don't have anything. We are living here. We just want to go and rest in B&B because her mother just cast us.
Limpo Resort is just
Just cast us, and then
How much is a B? How much? How much is a BNB? How much is a BNB?
We don't know. Actually, we want to go live and check like the BNB. How much is BNB?
Inaitwaje hiyo resort?
I think that one is better. That one is better so long as you leave that place. If you can leave that place immediately and then you go, nyi watu mjishughulikie nyinyi wenyewe, ndo sasa tupate jinsi tunavyowasaidia for now. Because it is very bad that you guys have done all that, and I've been seeing you in all these lives, and I said, yeah. I've been seeing you in all these lives, and you've done a very great job so far. What I want you to do is for you to avoid all this kind of embarrassment, just get these people, and I believe you can do that. Get these people at a place where they will at least sleep for the night, and we will support you. We are here. Tumekuwa tukiwa support kwa hizi lives karibu zote. Saa hizi saa zile mko in problems, there is no way we cannot support you. You guys find that place and sisi sasa tuta support, will come in at that particular point.
2000 per night. Double room.
Wow. Yeah.
I think that's what I told you venye Teacher Shei amewaambia.
Exactly.
You just need to get out of that place. You need to find a B&B. Then the rest will follow. Saizi hata mkikaa hapo hakuna kitu mna solve. So mtoke tu hapo, and I believe that Kenyans came through because of Canaan.
Yeah, exactly.
Kenyans came through because of Canaan and they will still support him. Eh? So you just need to be transparent. What you have, what you don't have, find a B&B, Google the right there, mko na simu zingine hapo. Find a B&B, go get a rest, and then tujue from there what will happen.
Okay. We are just going live stream, MC Chris. We are going live stream. We are heading that place right now. It is how many minutes, Canaan?
3 minutes, just
5 minutes. 3 minutes, 5 minutes. Let's give it 5 minutes.
Alafu unaweza toa hiyo caption ya Mama Canaan Dramas. You avoid that. Yeah, toa tu hiyo.
Nimetoa. Wait guys, hebu tutoke tu hapa hii place, like wacha tuende tuangalie BNB and then from there we sort things out because
Yeah, gari shatoka.
Eh, ndio inatoka.
Oh.
Ndio inatoka saa hii.
And just another thing, because I'm also looking at
Make sure mmeomba, make sure mmeomba.
Yeah, and also just another thing, because I'm also looking at your mentality. I want you to be very strong at this particular moment, because so far hiyo strength yenye God amekupatia since you started this lobby up to right now, embrace what he has. It's some kind of grace he has given you. So even if maybe you've said that there are people who mentored you, and right now you feel like giving up, do not give up, because there is always a purpose, actually a very great purpose for that person who always gives. So this what you are giving to Canaan, because he couldn't do it alone because of his state of mind. Please don't fall there, because now the family, actually the whole load of that family is depending on you to deliver. So we are here. We will help in everything we can. Ndo nyinyi watu at least mkue for the night, mkue mko sawa. Tomorrow again we will wake up to another thing, because we have to make sure that wase wamefika hapa Nairobi. We have to make sure that here in Nairobi again we don't have these issues that we have been having before. Personally, I think I talked to Canaan, saa zile Kenyans for Kenyans wamemalizana na yeye. Of course, mimi najua pia venye tunakamigi through na ile side ingine, but we have been there. Si tumekuwa hapo, pia si we have done a lot. Si ndio, my guy?
Yeah, that's true. Tumekuwa tukiwatch because Me, I just came TikTok just the other day, like one year and a half.
So hatuwezi waachilia.
I've been TikTok for one year and a half.
You're like me. You're like me. I also joined in 2025. So you're like me.
And then I got God's grace that I met with people like they are teaching me the positivity of life. Like I never met with people that are going to ruin my life, and I really appreciate God for that. And that's why I really call my name like God's project with a reason.
Yeah. You are God's project.
And
You are God's project. That's the truth.
Chache, you have been observing this since we started it. Even MC Chris is saying right now we are heading to that place. It is like 5 minutes from here. You guys have been observing this, and we have been doing things online since the day we started. Like we have been doing things online, and we never thought it could turn like this. But we just believe in God. God is faithful, and God will look deep down into our hearts and our sincere hearts, and will judge us from within our hearts.
Yes,
That's what I'm gonna say.
Yes, that's the grace, the attitude that you need right now. That's the mentality that is going to drive you forward. So do not worry. We are here. We will have to make sure that you guys are secure right now. Even tomorrow when you wake up, I think again you will need a lot so as to make you come to Nairobi. I think you're out of Nairobi right now, yeah?
Yeah, right now we are Butala, Bumula, something like that.
Yeah. So you have to come back to Nairobi again tomorrow. That is again another budget. But for now, let's get you food, let's get you a place to rest, and then let's wake up in the morning. Then we continue.
Kanan, come hapa. Kanan.
Acha nitulie bro, acha
Kanan says just he wants to rest.
Just nitulie bro.
Yeah. So that's true, Teacher Shei.
We Kanan, endelea, endelea. We tulia, tulia.
Niliona rudi pia tumetoka. Sorry, akili yangu iko mbali, rudi hivi piga kona.
Canaan is not thinking straight right now, so we have to think for him. He needs food and he need to rest too.
What has happened again?
True.
Nini amesahau tena? Angalia, hapa tumeanza ku lose njia. Already in the wrong direction.
Nyumba.
Guys, simamisha gari tu hapo side kwanza tuombe. We need to pray.
By the kuomba.
Kama tumeanza kupotea njia,
Stop and thank God for a minute.
Hebu angalia please utapark gari kwanza tuombe. Guys, we are losing the way. Tumeenda njia wrong. We have gone in the wrong way.
It's okay. Calm down. It's okay. No worries, no worries. I mean, just calm down.
Guys, let's pray.
I mean, if you have a map, Yeah, if you have a map, you will just go back to the right place. But right now, you can just pray and then
Nani atatuombea? Guys, let's pray.
By the way,
you go back to the right course.
By the way, msikuwe na pressure. Tulia. Mi tangu tuanze kusaidia, tangu nianze kusaidia watu TikTok, nimejua there's something hatujakuwa tukiangalia. Families ziko na mambo mingi sana. You may think you are doing the right thing, maze, but family battles are always crazy. But focus.
Yeah, sure.
Focus, do what brought you there. Yeah? Do what brought you there. Nimekuambia the immediate thing to do right now is to find a place to settle. Simple. Hivyo tu, mtafute place mkae, alafu then after that we know what happens. So don't think about the cars or any, nothing is going to happen to you guys. Nothing. Kuna God understand all this.
Hey, we are discussing right now how they're gonna help us. We are not into your mother's business. We are discussing how they're gonna help us. But we have nothing. What gonna we do? And the driver is needs money from us.
It's okay. I've told you this, yeah. I've told you the all this thing is gonna settle. I just want you, the one who is doing this live, to at least be at the right mentality just for now, because all that unaona hawa watu wote wenye wako hapo, they depend on you to deliver to them, because I mean, you can just feel like they can't do it. They cannot do it. So the only person who also us we are depending on, it has to be you. So what I will want you to do is calm down, take a deep breath. I mean, all this is gonna be sorted today. Maneno ya driver usijali, tuko hapa. Atasema bei, tutachanga ifike. Maneno ya BNB, tuko hapa, tutachanga ifike. Maneno ya food, which is the most important one right now, tutachanga na ifike. So just, I mean, I just want you to calm down. You are the only person who we can rely on at this stage.
Just relax, everything will be sorted. We are here to support you. We are up here for a reason, so don't worry. Take things calmly and pray. Muombe.
Guys, okay. We are going to pray, comment section. We are going to pray. We are going to pray. Kanan anataka kutulia. Kanan doesn't want a lot of things. She has nothing to explain. She wants to relax his mind. So those people who are asking about Kanan, just calm down. Kanan just want to relax. There's nothing to say. He's think that he can't explain anything.
I had somebody coming over.
Tulikuja kuangalia vile unaendelea.
Oh, okay. Home nursing.
Pata barabara ama
Yeah, tumepata barabara. Hata wametoka wameenda, they have gone to the toilet.
And I think you need to be sensitive on this case right now. We are dealing with a son who introduced a mother. So kindly just be sensitive on this case. We are dealing with a son who we know and he brought a mother ambaye amewageuka na amegeuka watu wengi. So just be sensitive for that case. Let Canaan be positive. If you can find someone to pray here,
Yeah, I have got one someone to pray. Let me bring her.
You can pray. You can pray and then
See, you can pray, MC. You can pray.
No, I'm not in a position to pray right now.
Okay, let me bring someone to pray. Comment section are just volunteering to pray. Guys, let's pray for these. Let's Nelly. Yeah. You will pray.
Tafuta tu mtu hapa aombe tu.
Comment section.
Wacha niwaombee.
Pray for us. Okay, Nelly, just pray for us.
Tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Ni usiku njema Jehova Jire, ukaweza kulinda hawa vijana mahali wanaenda usiku wa leo Baba, ukaweza kuwazingira na damu yako Mungu wangu mtakatifu watakatifu. Yale ambayo yote wametegea mbele yao utaikemea katika jina la Yesu Kristo ipate kushindwa. Kila kitu ambayo imetegewa mbele yao Baba, ukaweza kuwatetea usiku wa leo Jehova Jire, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wanapoamka asubuhi kuanza safari yao, Bwana Yesu kuweza kuwatangulia. Nasema ni asante mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Viatu zangu ziko? Viatu zangu ziko? Oh. Thank you so much kwa huyo mtu mwenye ametuombea. Guys, we are just going to the BNB right now. We are heading there. Like some few minutes we will be there and then we will be updating you. Hey, this is not charging. Kweli na charge na gani? Ni charge na gani? Acha ni charge na hii. Ni charge na hii.
And guys, you know, we can give Canaan credit. We can all agree that Canaan is a good guy because if Canaan was not a good guy, hata angefikiria mambo ya mamake. Canaan is a good guy.
True,
Let us just reason about that. He's a good guy, na kama sio yeye hata tungejua madhake. So we need to understand that. And Canaan anaweza kuwa ina dilemma, tujue anataka kukaa kwao, anataka kukaa na sisi. So tusimuassociate na hii mambo yote. The best thing that we can do to Canaan right now is to provide what is needed right now. Kama anataka kulala mahali, atafutiwe mahali alale. Kama anataka kukula, akule, and then after that we can know decision yake ni gani. Right now we cannot even judge him or her or mama yake. He needs support and that's why he came kutafuta. Right now he's very confused. Ajui atasimama na sisi ama atasimama na mamake ama atafanya nini. Hata kama mamake ajui. So let us just endorse what is supposed to be done right now so that he can be in a stable mind.
So guys, tumeshafika kwa hizo BNB. Let's check. Huh? Silikuwa huko kwa gari.
Dere, kuna chaja yote ulibeba ukiosha gari?
Chaja dere zile zenye zilikuwa hapa ndani.
Kuna chaja umeona ukiosha gari?
Haziko hapa.
Wapi?
Acha tuangalie gari.
Tutolee, tutolee, tutolee. Toa saa hii.
Watch, watch, watch. Kwa sababu tuko TikTok na kuna watu wamejoin saa hizi na wamekuwa hapa, they don't know what is happening. In less than 1 minute, can you explain what happened very quickly and then mtuambie what is happening? Kind, kuna watu wamejoin na wajui what is going on, please.
So guys, let me say this. Let me try to speak in English, though it's hard. Okay, guys, we have started a project to support Mother Canaan because she was genuinely sick and very sick, and as you had seen there before. So as we were continuing with the fundraising for Mother Canaan, people said that they will contribute step by step. They will start with something like putting water in the compound, and then they put electricity, and then they renovate the house. So as the Canaan was fundraising, use my phone. The mother, like the time that we ended fundraising for today for water, we had gotten money for water, and we have people here who doesn't understand Swahili and they supported Canaan.
So after we got the money, Mother Canaan said that she want all the money to be put in his M-Pesa or his bank, and then he wanted things to happen contradictively to how people want, to how comment section the one how had planned. So like she was saying that instead of putting water and electricity, she want like to be bought a calf, to be grazing, to be bought a cow, to be put business, and everything was in strategy. So afterwards, Mother Canaan has come against us and has cast us and said that we will never be successful. We are not going to go anywhere with her money, all those things and stuff. And that is it. So right now, we just moved out of that place, and Mother Canaan said she doesn't want us anymore in her place because we are witches. And guys, you have witnessed what has happened. It was ongoing online. Guys, ilikuwa inaendelea online. So mamake akatuambia sisi ni wachawi, tumekataa na pesa, but ameachiwa na pesa 45,000 in his account na akasema atafanya nazo vile nataka. So sasa hivi watu wakatuambia tukuje kwa restaurant, we book an BNB tusilive leo because tulikuwa tumepotea njia tukianza. Tumepotea njia hapo in between tukikuja huku. So watu wakatuambia tukuje to rest hapa, they will cater for everything. That is all. That is all. So sasa ndio tunaingia kwa BNB. Ah, tunaingia kwa hizi places.
Kiasi. Natoa
Tumepata charger.
Ah, si charger nakupatia. Kana amesema ameuliza Richie amesema per room ni 3K.
Per room ni 3K.
Yeah. So kumaanisha ukichukua uko na shop plus driver.
Plus driver tuko watu sita.
Okay.
Per room ni 3K. Ziko wapi room? Kwanza tuende tuzione.
Sijui.
Ni single rooms ama ni bed sitters?
I don't actually know. Wacha tu nani amesema hivi?
Confirm, just confirm because you are the guys. Kama venye Teacher Sheia amekuambia, you are responsible of this life to bring sanity.
Wacha tuende
Just communicate everything on the ground as you can see. Don't assume, don't say you don't know.
Umeiona eh? Nimelipa sasa hivi.
Ikiwezekana waonyeshe ni room gani, mko wapi hivyo. You can flip the camera.
Haya, sawa.
We are here online. People want to support us. Wanataka kujua room ni pesa ngapi per person. Like room ni pesa ngapi? 3000. Unaweza tupeleka tuulize room tafadhali. Tupeleke saa hii. Wacha ni flip camera. Wacha tupeleke saa hii tuone room.
Also, watch. Remember to also look for an accommodative effect where you guys can at least sleep around the same place. So yeah, I'm just thinking of that. So mtu asilale mwingine third floor, mwingine ako sixth, mwingine ako, yeah. So you just find some place where at least you are in some kind of close proximity.
Yeah.
Guys, stop asking about Canaan. Wacheni ya relax for now. We'll get back to us.
Maoni ni maoni na maoni ni maoni pia. Tuachane na Mama Canaan. Kama ushaikuwa kwa mtu ambaye ako na shida, anaweza kuwa maybe hata ako overwhelmed, aamini ama amechanganyikiwa, situation yenye amekuwa nayo imekuwa mbaya. Let us not judge. Let us just focus with these people and then we know the next thing.
Guys, tunaenda kwa room. Tumeenda kuona room. Acha tuone rooms.
Ikiwezekana kama mnaweza chukulia huu dem room peke yake na umtoi.
Yeah. Acha tuonyeshe room. Guys, ndio hizi room tunafunguliwa. Lakini nimebebanisha vitu mingi. Yeah, this is the room.
Much.
Yeah, it's nice.
3000.
Ati? Hebu patia huyo nani?
Per night.
3000.
Hebu patia
Per night.
Ndio huyo.
huyo how mambo mambo
Haya, ongea, ongea.
Poa.
Hiyo room ni how much?
3000.
3000. Niko na bed and breakfast.
No, bed only.
Kulala tu. Haya, mko expensive lakini it's okay.
Unaweza onyesha
Hiyo hotel okay.
Haya, tumeona tuko na hiyo.
Guys, Should they find another one ama wakae tu hapo? I don't think finding another one is an option. Wasiwalale.
Tayari wako hapo, wamepitia stress so much. I mean, it's been stressful.
Tukienda tukitafuta ingine tutaenda mbali mbali sana.
Maybe that's why.
Sisemi huku, wanasema huku tuchukue rooms tu huku, tusiende kutafuta place ingine, tuonyeshe room zingine because hatuwezi lala na wanawake.
So mko wangapi nani bro? Watch, mko wangapi?
We are six of us.
We?
But mimi na Kanan we can sleep together.
Ehe, alafu nani mwingine?
Alafu wasichana wawili they sleep together.
Walale room moja.
Alafu driver alale room yake.
Sa it's okay. Hiyo ni 9000.
So we can simplify.
So that is 9000. Ebu patie huyo madam simu. Patie huyo madam simu. Uko chakula ni how much? Chakula kilo 2 za nyama.
Sasa naweza uliza chef.
Nauliza chakula kilo beef kilo 1 ikiwa na kilo 2 ikiwa na accompaniment ya ugali sita ni how much?
Sasa maybe niende niulize, alafu nikuje nikwambie price.
Okay, mambo ya room mnaweza tunegotiatia kidogo room mtupee na 1500.
Sasa acha niende niongee na director.
Aya, si unaweza tupeleka kwa director tu bargain juu ni mtu tunasaidia, si ati ni pesa tuko, si ati si ni tourist, ni mtu tunasaidia.
Sawa.
Yeah, Kenyans for Kenyans.
Tupeleke kwa director. Tupeleke kwa director.
Sasa acha niende niongee naye alafu
Aki wenye mnanipigia simu acheni kunipigia sai, kindly, kindly. Stop calling. I'm using the same
Guys, stop that. Stop, stop, guys, please.
I think 3000 is too much ukiwa na huko nje juu.
Yeah, per night, yeah, kweli.
That's too much ukiwa na huko nje.
And it's only I thought hata kuna food included actually.
Juu 3000 huwezi nipea 3000 na nibumula na huko nje alafu hakuna bed and breakfast.
Ingekuwa 15 ingekuwa reasonable.
Reasonable. Hata inakuanga dhao. Si mimi ufanya event, mimi ulala kwa hizo manyumba huko nje.
Na si ati ni far extra vile, I mean, it's just
Kama hapa Thika nikitaka BNB nitachukua na 2000 na nilale. Ni huko ndani huko mashinani na ina Netflix.
Come.
But again it depends kama wanachukua advantage ya location na hakuna BNB ingine. But we can still have a conversation with the manager.
Madam habari. Hebu nishikie hii, nishikie hii. Chukua hiyo. So,
Hizo ni
Oh, wewe ndio huyu ndio manager. Ni watu wanatusaidia hapa because something just happened.
Hi manager.
Wait, wacha nimwashie light.
Manager, hi.
Okay, we are looking for somewhere we can sleep because tunaenda mbali.
Kwanza anakubali kuchukulika na kamera. Muulize kwanza. Ask for approval yake.
Wait, don't complicate thing. We hope for the
Kwa simu.
Achana eh.
positivity. Amesema hataki kuonekana kwa kamera guys.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa
Tunaweza ongea naye bila kamera.
Sasa I'm in a live event, eh? And this live event is kwa huu kijana anaitwa Keinan. They are currently stranded in
Nitafutie simu. Acha ni
Hey, can you mute?
Nimewasha torch. Haya, wacha tuambie. Yeah, ni sisi tuko kwa kamera.
Manager, hi.
You confirm.
Hi.
My name is MC Chris Kirubi.
Okay, you're talking to Connie.
Connie, you are live on TikTok with 4.1 people watching.
Okay, thank you.
The guy who is holding the phone is called Watch Trending. He's one of us on TikTok. Accompanied with a guy called Kanan and four others. Eh? The mother to Kanan is very sick na tulikuwa tunamsaidia.
Okay.
But we had some few miscommunication and we decided wapate mahali kwanza walale alafu waamkie.
Okay.
So tulikuwa tunatafuta BNB ama mahali wanaweza lala.
Okay.
Na tukapata hiyo hoteli ambao wewe ndio manager. So there we want to take three rooms, eh?
Three rooms, yes. How many nights?
Na just tonight, eh? Walale waamkie asubuhi.
Okay.
Na tumeambiwa per room is 3K.
Okay, we have different categories of rooms.
Okay.
Yeah, the lowest one standard goes for 3,000 shillings.
The lowest one is 3,000.
Yeah, then we have one that goes for 3,500. That one is deluxe. Then we have Premier that ranges between 5,500 to a BNB that goes for 8,500. BNB consists of two bedrooms and a fully furnished sitting room. Yeah, the BNB is 8,500.
So mi nilikuwa naomba tu manager. Now this is an initiative for Kenyans for Kenyans, eh?
Yes.
Na nilikuwa tu tunaomba kwa sababu tunachanga hizo pesa saa hii saa hii. Tulikuwa tunaomba kama mnaweza tupatia hiyo the normal the low end rooms ya 3K. Kama mnaweza tupatia na 2K tafadhali.
Mnataka three rooms.
Tunataka three rooms mtupatie na 2K ndio at least hata tuweze kutafuta hata chakula in the same same hotel.
So another, what if you do these three rooms, that one will be 6,000.
Yes.
What if you take the BNB, alafu tuwawachie na 75 instead of 8?
BNB kona rooms ngapi?
It has two bedrooms. Sasa
Two bedrooms, but we have two girls, we have four men and one kid. We wanted to separate them, ndio mademu walale kando na mtoto, and then we have two guys wanalala nyumba moja moja.
So
So kama ingekuwa three bedroom tupatie nayo 75, it will be reasonable. So can we find a three bedroom tupatie na 75 then?
No, ours is two bedrooms. So what we can do, maybe we can lower the price for standard rooms for you to 25.
Oi, tafadhali tu tunakuomba tu tafadhali. Aki 2,000 peke yake tafadhali. Tunakuomba, najua mfanyage hivi, lakini hawa ni watu ambao tunachaga mia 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 wapate mahali pa kulala. They have been standing with a sick mom ambaye kumekuwa na a family controversial, and we just need to be very considerate about the case. We don't have money, we just want to associate with you. Na mimi nakuambia hivi na hii siku kuhonga, tukijua mahali wamelala, hata si tuta shout out that hotel.
Okay, so do this Kindly.
Tunaomba tu.
Tafadhali. Nataka, I want us to arrive at a price that the hotel will not feel wameenda chini sana, ninyi pia at least mta feel comfortable. So let's do 25. We give you three rooms.
25?
Kindly. 25 for the three rooms. So iwe 75. Tafadhali, instead of nine.
Okay, hiyo sitting Hiyo sitting iko na kiti?
Instead of nine. Yeah, sitting room iko na kiti.
Haya, kama iko na kiti moja ama mbili?
So even the beds are spacious. I think we can go, we have a look at them. Maybe wataonyesha live muone vile inakaa. The BNB, yes.
Okay.
Yeah.
So guys, mnataka tuchukue hiyo two bedroom ya 75 ama tuchukue hiyo yenye tumepatiwa na 25? Comment section tafadhali.
Twende muone BNB and then you decide.
BNB ama single rooms, guys?
I think I think BNB iko sawa for me on my side.
Two bedroom. They go, they have a look at it.
Bro, Mnaweza kubali kwanza wanaume wajiseti kwa kiti, alafu mademu wachukue room, alafu wengine mgawane.
Go, they have a look at it.
Watch, watch.
Mimi aki unajua, oh, like MC Chris.
Watch, nasema hivi, watch.
MC
Watch, watch, sikiza, nasema hivi. Madem wachukue room moja ya BNB, alafu nyinyi wanaume mgawane hizo room zingine, hiyo room moja na viti. Atawaongezea duvet. Nitawaambia, madam, can you add us another duvet, please?
The BNB is better. The beds are spacious.
Listen, listen, listen.
Manager,
Yes, please.
Kindly, if we take the BNB, ladies wachukue room moja, alafu wanaume wengine wachukue hiyo room ingine on the seat.
Yes. Yes.
Can you add us another one duvet, please?
One duvet.
Please.
Okay. Let's do this. Let them have a look at the rooms. They look at the size of the duvet first.
Haya, tupelekeni basi tuone, tupelekeni tuone.
Yeah.
Manager hataki, wacha ni turn camera, wacha ni shift camera. Wacha ni shift camera. Iko sawa.
This way.
Yeah, kama hutaki kuonekana kwa kamera utakaa nyuma yetu. Yeah. Stima ya hapa.
Yeah. So this is the first bedroom, the master bedroom.
This one.
Yeah, that one. Lights.
Unipandishie Auka.
Guys, Auka, make sure, send some rose. Auka kama uko hapo tuma.
Nipandishie Auka. Hello, Chai, I didn't say hi to you. So I think
Hi, MC Chris.
Nice to see you. How are you doing, Mama?
Thank you for asking.
Nice to see you. In other consideration, nafanya hesabu hapa naona BNB and the rooms ni kama same cost.
Exactly. Yeah. Yeah, it is the same. Because hata hapa kwa kiti mmoja akilala kwa kiti, the seat will not be comfortable because it is 1-1.
Kiti. Hebu tuone hiyo kiti.
Seat ni 1-1. Ni 1-1.
Ah, hapo mtu hawezi lala kwa kiti.
Unaona?
Chukueni rooms za 25.
Huwezi lala kwa kiti.
Eh, mtu hawezi lala kwa kiti. Ah, hawezi.
Hiyo kiti huwezi lala.
Tupatie.
Chukueni okay, manager.
Ah, wacha tuchukue tu. Tuchukue.
Manager.
Because hakuna mtu analala hapa.
Yes.
Hawakuona.
Hiyo 2500 iko na bed and breakfast.
Ah, no, it's bed only.
Haya, basi tupatie tu juu naona hiyo kiti yako mtu hatawezi lala. Anaamka hapo kama amekuwa nini? Ah, miguu imekuja.
Kiwete. Unaamka kaa uko kiwete bwana.
Oh, I give you three rooms.
Yeah, three rooms.
Tupatie tu three rooms. Hiyo nayo hapana.
Tupeleke tuwaone, tupeleke waone hizo rooms saa hii. Tupeleke kwa hizo room waone.
Ile ni kudress, hiyo hapana. Eh,
Because they need to sleep. They don't want to stretch their bodies and legs.
Kabisa.
They just need to. Si Auka, usimpandishe huyu, nimeambiwa si Auka. Ni mtu tu ana huyo si Auka. Hebu endeni mripoti hiyo account.
Ni Auka ako na 420,000 followers.
Huyo si Auka.
Mko sure?
No, si 423.
Guy, ni yeye.
Hebu ngoja acha nione.
Ako na 420,000 followers.
Wacha nimwangalie.
Auka, ai.
Nimeenda nikamwangalia, ako na 420.
Let me check.
Okay, hebu atume Rose.
Ni page yake, imagine.
MC Chris, you are a moderator.
Kama sio yeye.
Najua
Auka atume Rose basi tuone. Tutampandisha tutajua.
Kwani kuna Auka mwingine ako na 420,000 followers?
Kukombaka na wewe na kukombaka na mimi. Watu wanafungua tu. Si yeye, ako na 423.
Watu wako. Watu wako duplicate.
Oh, ako na 423.
Si 400 and 423.
Okay.
Yo, yeye huyu mwenye anatuma Rose na si yeye.
Huyo tu anataka followers tu.
Haujaona Anataka followers ya.
Anataka tu followers, si yeye. Actually kama umemfollow, go and unfollow and report that account. Kora yeye.
Yes.
Simharibie, acha atafute mboka.
This is the room. MC Chris. That is the first room. This is the first room.
Hiyo Hizi ziko sawa, hata mtu analala vizuri.
Tuonyeshe hiyo ingine.
I think tukiona hiyo zinafanana zote. Saa hizi tunastahili kuwa tunatafuta pesa ya kulipa hiyo do haraka haraka, mjue kama mnapikiwa saa hizi.
Zinafanana zote.
Manager,
Yes, please.
Chakula kilo 2 kilo 2 za ng'ombe ni how much?
Kilo 2 za ng'ombe ni 20.
Ate 20?
Kwa chakula nafaa tupunguzie bei.
2600.
Chakula tupunguzie bei.
What is one? Chakula nayo itakuwa ngumu. 1 kg is how much?
Kilo moja ya ng'ombe ni 13.
1 kg is how much?
1300.
So you guys, you need to understand this is not a butchery, this is a B&B na wanafanya biashara venye wanafanya. So tusilalamike, tumalize hii haraka haraka. Mko na wifi?
Eh, iko.
Nyama kilo moja, nyama kilo moja ni how much?
1300.
1300. Haya, nani, watch. Uliza hawa watu hizo nyama wanataka kula na nini? Haraka haraka. Ugali ama chips ama nini haraka haraka.
Chips, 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 chips hata driver.
Hey, chips haitaweza, mtasikia njaa.
This is our driver. This is our driver.
Ah, wacha wakule Kenya wanataka.
Wamesema wanataka na chips hadi driver. Huyu ndio driver wetu.
Aya, chips sita. Chips sita na nyama kilo 2 ni how much, Madam Manager?
Chips, chips, chips ni
Itakuwa how much?
260 by 6.
260 times 6.
Nifanyeni hesabu hapo chini.
1560 1560
plus 13.
1560
plus 13,
plus 13.
Plus that plus
plus 13 ya beef.
The 2860. Chakula zitakuwa 2860.
So meaning we just need 15,000.
Hebu muulize beef ni 1 kg ama 2 kg?
1 kg.
1 kg.
2K, no, not 1 kg.
Tunataka 2 kg. Kg 1 kg ni kidogo.
2 kgs, 2 kgs.
2 kg.
Sasa itakuwa 4160.
4160.
Na mtu
4160, sawa?
Na huyo mtoto anakula the same?
Eh, anakula chips, watoto wanapenda chips.
Ni kadogo sana, very young.
Atakula chips. Atakula.
Atakula.
But kaekwe nyama soft basi kasiekwe.
Okay guys, can we agree that we need 15,000 for them to sleep and eat?
How much? All for total how much?
Zote 15,000. Can we agree they need 15,000 to sleep and eat?
Yeah, of course imefika 15K.
Comment section, can we agree that they need 15,000 to sleep and na tutaki kujua ati balance ilienda wapi please. Let us not be petty. Juu iko na soda hapo ndani, tuamkiane asubuhi. Can we agree they need that? Haya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.